Jambo kubwa ambalo limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kama vile bado kuna kavita kati ya FAHYMA pamoja na Paula, na hii ni baada tu ya siku za hivi karibuni Paula kuweza kumtupia vijembe FAHYMA kwamba yeye Paula mume wake huyo MARIOO anamjali sana, japokuwa hana pesa, lakini amekuwa akimjali na wala hamchiti. Hii inaonyesha kabisa kwamba Paula ameweza kumtupia vijembe FAHYMA kuhusiana na kauli ambayo Paula aliweza kuisema kwamba katika mahusiano yake ya sasa anaenjoy sana na fly na amenenepa kwelikweli kutokana na kwamba mume wake huyo MARIOO anamjali sana, japokuwa hana pesa, lakini amekuwa akimjali kwelikweli kuweza kumuonyesha upendo wa kweli na wala hamchiti. Huo ni ujumbe ambao Paula aliweza kusema kupitia akaunti yake ya Instagram kuweza kumrushia vijembe bibie FAHYMA. Sasa FAHYMA ameweza kumjibu Paula na hiyo kauli ambayo Paula aliweza kuisema akiwa anamrenga FAHYMA pamoja na rayvanny. Sasa hatimaye FAHYMA akiwa huko nchini China pamoja na NANDY wameweza kuruka live huku akiwa wanamchamba Paula kwamba mtoto mdogo lakini ana tabia za kipumbavu kweli kweli, baadaye atulie kwenye ndoa na kazi kufuatilia mambo yasiyomuhusu, kutwa kujipodoa kwenye vioo na kutwa kujifanyia makeup, uzuri wa asili hana. Hayo ndo maneno kuntu kabisa ya FAHYMA akiwa na yeye ameweza kujibu mapigo kwa Paula baada tu ya Paula kuweza kumtupia vijembe siku za hivi karibuni kwamba mume wake huyo rayvanny amekuwa akimchiti sana FAHYMA anapokuwa nje ya nchi, lakini yeye Paula anamshukuru Mungu ameweza kumpata mwanaume mkweli, mwaminifu na kuweza kudumu katika mahusiano, kuweza kuenjoy mahusiano yake. Sasa leo FAHYMA akiwa huko nchini China ameweza kumjibu Paula na kumwambia kwamba mtoto mdogo na mambo ya kipumbavu, huna lolote, kazi tu kujishebedua katika mitandao ya kijamii, badala uweze kutulia katika mahusiano yako, una kazi kufuatilia mambo ya watu yasiyokuhusu.
Koma, huna uzuri wa asili paka ujifanyie makeup.
Huyo ni FAHYMA, maneno kuntu kabisa, akiwa anamjibu mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Za kurudisha mapigo kwa Paula kwa yale ambayo Paula aliweza kuyasema siku za hivi karibuni, maneno ambayo aliweza kuyatamka yakiwa yanamlenga rayvanny ambaye ni mume wa FAHYMA, kwamba FAHYMA anachitiwa na mume wake huyo rayvanny anapokuwa huko nje ya nchi, dai kwamba yeye anapendwa sana na mume wake huyo MARIOO, na anamshukuru Mungu ameweza kupata mtoto mmoja wa kike. Ametulia katika mahusiano yake kutokana na MARIOO amekuwa akimjali sana Paula. Bado wanaendelea kujibizana vikali warembo hawa wawili kati ya FAHYMA pamoja na Paula, bado vita inaendelea polepole na tayari wameendelea kujibizana katika mitandao ya kijamii. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.